I think they deserve more airtime than what is trending currently. A lot of creativity and investment inapotea. Haikuzi sanaa ya Tanzania kivile. Please give it a rest. Mwana HAS_BILLION, imenibidi niweze kusomea kwa lugha ya Kizungu kidogo. Of course, MauaSama ameweza kushare na sisi kila ambacho yeye kwa upande wake anaona kwamba inabidi kiweze kufanyika. Ni kuhusiana na skendo ambayo inaendelea sasa hivi nchini Tanzania, skendo ya kile tunachokiita mziki wa Tanzania ambao unaendelea sasa hivi, umeelekea upande wa pili, ambapo kinachozungumziwa is all about Paula, is all about Harmonize, is all about RayVanny, and it is all about Kajala.
Ehe.
Nadhani inabidi tuseme hivyo. MauaSama amekuja na kureact kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza.
Yes, na amereact kwa sababu nadhani ametoa vitu, yani kuna vitu ambavyo vimetoka, kuna vitu ambavyo vipo vinaendelea kama music, wasanii wametoa nyimbo nzuri, wametoa vitu vizuri, lakini cha ajabu ni kwamba watu wamesahau hata kupromoti au kusapoti ule mziki, badala yake wameendelea kusapoti ujinga unaoendelea mtandaoni.
Yeah, sure. Ni sitaki kutumia neno ujinga, lakini wanajaribu kuendelea na kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Na kwa upande wa MauaSama Mwana HAS_BILLION, ni kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza labda kusoma baadhi ya text ambazo zimejitokeza, wameweza pia kusoma baadhi ya maandishi ambayo ameweza kuiandika. Kuna listi ya nyimbo ambazo amezitaja. Kabla sijaongea chochote, Miss B, labda tusomee.
Yes, nyimbo ya kwanza kabisa MauaSama ambayo ameiandika hapa ni Mario for You.
Okay. Kwa upande wa Mario, nadhani Mwana HAS_BILLION ni wewe ni sehemu ya watu ambao mnafahamu kipaji chake. Amekuwa ni mwanamuziki mkubwa, amekuwa ni mwanamuziki ambaye anapambana, amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaonyesha uwezo wake pia, na amekuwa ni mwanamuziki ambaye kile inapoitwa leo ana invest. For You video, kwa wale ambao wameitazama, ni video ambayo kiukweli kabisa lazima itakuwa imetumia pesa nyingi na bado haijaonekana.
Hii ni version nyingine au ni ipi? Maana kama iliwahi kutoka au yes.
For You, eh? Ah, okay. Okay, kuna video ambayo ameiachia last time ambayo ndo hii.
Yeah, okay.
Kama alitoa labda ilikuwa ni audio, lakini kwenye upande wa video sio mbaya, lakini all in all ni kwamba ameinvest pesa nyingi kuweza kuhakikisha kwamba hiyo video inakuwa ni video.
Okay.
That's why pia MauaSama anampambania sana Mario kwa hicho,
Lakini pia mtu wa pili na wimbo wa pili ni Professor J, utanambia nini?
ambao ni wimbo recent mpya kabisa, lakini pia ni wimbo ambao umeonyesha original.
Yes. Aha.
Profesa, unamzungumziaje?
Mi na kazi iendelee.
Kazi endelee.
Yes, kazi iendelee.
Kwenye msemo wa mama yetu, hakika naona siku hizi mnampa airtime sana mwanamke mwenzenu, lakini pia all in all ni kwamba ni mwanamke ambaye anapambana, we can say that.
Yeah, mama kasema kazi iendelee. Kabisa. Sana.
Lakini kwenye upande wa Professor J, unajua Professor J amekaa kwenye game kwa kipindi kirefu.
Mno. Nadhani
Nadhani amekaa kwenye game kabla hata wewe hujaanza kushabikia mziki.
sio tu kushabikia, hata kunawa uso wangu vizuri sidhani kama nilikuwa naweza.
Mwana HAS_BILLION ni mimi sidhani kama huyu ni tofauti na wale ambao wanatoaga miaka 10 ya miaka yake. Sasa hivi inabidi tumezee kwa sababu pia wengi wao hawamfahamu, lakini kwa kifupi ni kwamba Professor J ni legend ambaye ana miaka mingi kwenye game, lakini pia anafahamu muziki. Ndio maana pia MauaSama ameweza kumtaja. Listi ni ndefu.
Oh, yeah?
Msanii mwingine pia ambaye ametajwa
Yes. Msanii wa tatu ambaye ametajwa ni Rosa Ree.
Rosa Ree Goddess.
Aha, akienda na ngoma yake ya Satan.
Hii ni ngoma recent na ni ngoma ambayo iko trending kwa sasa hivi.
Yes.
Ni ngoma ambayo imefanikiwa kuwa na views wengi, lakini pia ni ngoma ambayo inanitishaga nikiangalia.
Kwa nini?
Satan. Hey, Satan.
Ndio, lakini kwa nini utishike? Unaishi nayo.
Unaposema Satan, da, sio jambo dogo ujue.
Ehe. Niendelee na ya nne.
Ni nadhani kwa upande wa Rosa Ree hii ngoma sina uwezo kuielezea sana, lakini ambacho naweza nikaelezea ni kwamba ni wimbo ambao ametumia creativity kubwa, ni wimbo ambao pia umependwa na Tanzania, ndio maana umeingia trending tab ya Tanzania na watu bado wanaufuatilia.
Na jana tu nilikuwa namzungumzia Rosa Ree na nikiwa pale na mrembo wako Aisha, namwambia nampenda huyu dada, akasema mimi nampenda kwa sababu pamoja na kuwa ana rap lakini bado yuko kike.
Okay. Yeah. Yuko kike.
Ehe.
Yaani bado hajapoteza hadhi yake ya wanawake.
Yes, ya wanawake.
Kuna kwani kike ikoje?
Kike kuwa mwanamke.
Basi mwanamke yote yule bado ni mwanamke. Ama namaanisha mavazi, miondoko, uongeaji, kujivisha wanaume ndani yake.
Yes, muonekano, uongeaji, lakini Rosa Ree bado, yes, wanaume ndani yake.
Yeah, Rosa Ree hana hicho. Nakumbuka pia aliniambia ana boyfriend pia.
Hana hiyo. Ana deserve.
Alituambia pia, yeah, ni moja kati ya vita ambavyo aliwahi kutuambia, lakini
Na wewe tutakuja na wewe utuambie vizuri kwa nini Rosa Ree alikwambia ana boyfriend. Okay.
okay, sawa, lakini pia list bado inaendelea ambayo MauaSama ameweza kuilist pia. Mtu mwingine ambaye anafuata ni Billnass Berinenga.
Wanne ni Billnass akiwa anaenda na ngoma ya Tatizo. Nadhani najaribu kuelewa sasa kwa nini alisema tusubiri kwanza tatizo lake liishe.
Na unajua Billnass kwanza ni mtu ambaye alikuwa ametoka kwenye sekeseke la mahusiano na ameshatoka tayari, kwa sababu unaambiwa kwamba sekeseke la mahusiano halichukuagi zaidi ya miezi 3 mtu kuanza kurecover.
Yupo? Ametoka au yupo bado?
Sijajua kwa wenzangu, lakini inasemekana halichukuagi.
Mi labda miaka 5 hivi
Basi wewe una hatari, kwa sababu kama ni miaka 5, miaka yako tukijumlisha na mbao labda huenda walishai kuingia hapo wakaleta sekeseke, kama wakiwa wanne miaka 20, kwa maana yake wewe unaishi na matatizo.
na nusu. Ehe, maanake nimeishi miaka 20. La.
Unaishi na matatizo miaka yote. Yes, so ukija kucheki hapo ukaangalia, Tatizo ni moja kati ya nyimbo ambazo Billnass juzi alikuwa kwenye exclusive interview na kipindi moja hapo cha watangazaji wa Clouds kinaitwa XXL.
Oh yeah. X, yes.
Aliongea mambo mengi sana, akafunguka vitu vingi sana, na amemwomba Harmonize na RAYVANNY ikiwezekana waache kwanza tatizo lake liishe, lakini ndio haiwezekani tena, it is on trend.
Ndio ishatokea, yes.
Lakini pia tuna list nyingine.
Yes, list inayofuata hapa ni Mbosso akiwa anaenda na ngoma yake ya Baikoko. Nadhani hii ni nyimbo ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz.
Yeah, ni wimbo ambao nadhani umekuja wakati ambao haukuwa mzuri sana. Ulikuwa ni wakati ambao taifa lilikuwa linaomboleza kuondokewa na hayati ambaye ni hayati John Pombe Magufuli.
Oh, yeah.
Ilikuwa ni kile kipindi ambacho tulikuwa tunaomboleza, na ujue kwamba taifa lilithamini ikaenda mpaka siku 21, na siku 21 ilikuwa ni kipindi kirefu sana kwa wasanii. Kuna mambo mengi hapa katikati yalikuwa yanaendelea. Mbosso ilibidi azindue albamu yake, lakini ikaahirishwa kwa sababu ya hili tatizo, na lilikuwa liko nje ya uwezo wake na mambo mengine.
Lakini nanili.
Nadhani tuishie hapo. Kwa kifupi ni kwamba MauaSama Mwana HAS_BILLION ametoa listi nyingi ya wasanii ambao yeye angalitamani waweze kusikilizwa kwanza, tuachane na hiki ambacho kinaendelea.
Yes.
Lakini mara baada ya kuweza kuandika hivyo, akadusisitiza pia hatuna budi kuweza kuruhusu hii hali ipite ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Yeah.
Of course ni maoni yake, tuambie maoni yako na wewe pia Mwana HAS_BILLION, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha umetuambia kwa upande wako wewe unaonaje, liendelee ama kile ambacho ameandika MauaSama inabidi ndo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.